Karibuni Aroma of Zanzibar kwenye collaboration hii yetu ya tatu ya mwezi huu wa Ramadhani. Mimi nakuleteni mapishi ya mchuzi wa kababu na Farhat Yummy atatuletea mapishi ya mchuzi wa kondoo na Shuna's Kitchen atatuletea ujuzi wake wa kupika mapishi ya mchuzi ambao wa kuku ambaye alikuwa hana mifupa. Mimi natumia nyama ya ng'ombe hapa ilosagwa kiasi pound 2 na nimetumia hii mboga inaitwa zucchini ambayo nimeisaga, nimeipara. Zucchini imekaa namna hii na nitatumia bread crumbs, yani chenga za mkate za panko, lakini unaweza kutumia zozote uliokuwa nazo au unaweza kuroweka slisi mbili za mkate lakini uzitoe maji. Tutatumia na pilipili manga, chumvi na kitunguu thom. Pia tutatumia na unga kidogo na yai na nyanya ambazo zimekuweko chemshwa kidogo. Hapo mimi nachanganya mboga yangu ya zucchini kwenye nyama. Hii sio muhimu, lakini mimi wanapenda sana kuficha ficha mboga mboga kwenye vyakula kama hivi kwa sababu ya watoto wanakuwa hawahisi, kwa sababu ladha inakuwa haibadiliki. Lakini kama huna au hutopenda sio lazima. Umechanganya vizuri, alafu umetia kitunguu thom na tangawizi mbichi ilosagwa na pia chumvi kidogo na pilipili manga, alafu tumetia na yai letu hapo. Alafu pia utachanganya vizuri. Alafu niko tayari kutia mchanga nini mikate, yani mkate mkavu au unaitwa crumbs, yani kama chenga chenga. Utachanganya vizuri. Nimetumia kiasi kikombe. Kisha kuchanganya vizuri, mimi natia spices zangu za Aroma of Zanzibar, lakini unaweza kutumia spices zozote za michuzi ambayo unatumia kawaida. Na pia nimetia giligilani, yani kotmiri, pia inajulikana kwa jina la dania. Alafu tachanganya vizuri, alafu mimi hupenda kuifunika nikaweka kiasi masaa mawili hivi. Baada ya kutoa nyanya zangu maganda, niko tayari kuzisaga. Utatumia blender au food processor. Kama huna, unaweza kuzikata tu kama kawaida ukazikaanga, hazina neno. Na nilizi blanch, iko video ambayo nimetia, nitaitia kwenye description box, mtaangalia vipi nilifanya. Hapo niko tayari kutengeneza madonge yangu au kababu. Wanapenda kutumia kijiko ili nipate size moja na shape moja, lakini sio lazima. Na hiyo tray nimeiwekea unga ili nizitie kababu zangu unga. Kababu nilizopata ni hizi nyingi sana, kwa hivyo nitapika nusu tu. Hapo kwenye moto mkali nimeweka sufuria langu, nimetia kijiko kimoja tu cha mafuta. Nazitia kababu zangu unga zipate crust. Lakini kama hutopenda sio lazima, kama hivi. Yani crust kama ziwe ngumu ngumu juu hivi. Hakikisha moto mkali, kwa sababu kwa sio mkali zitatoa mvuke, zitakuwa kama zimepikwa kwa mvuke. Na wakati huu tunakuwa hatupiki, yani unataka zifanye hiyo crust tu kiasi dakika 2, sio lazima ziive ndani. Kiasi dakika 2 upande mmoja, utageuza, utapika na upande wa pili. Kwa hivyo hizi tayari utazitoa. Natumia sufuria hilo hilo. Kwa hivyo nimetumia kiasi vijiko 2 vya mafuta ya kupikia yote uliokuwa nayo, yalikuwa hayana ladha au harufu kali. Na upunguze moto uwe wa katikati sasa hivi, usifanye moto mkali. Alafu nimetia vitunguu vangu, utavikaanga kiasi dakika 4 au 5 hivi mpaka vipate rangi kidogo. Na huku zile kababu zangu zilizokuwa nyingi zaidi nazitia kwenye oven kwa mwenye moto wa 400 Fahrenheit, yani kiasi 200. Nazipika dakika 10 kila upande, alafu zikisha kupoa huwa nazitia kwenye mifuko na zifreeze. Vitunguu vangu tayari. Mimi natumia bizari zangu za Aroma of Zanzibar, za all purpose ambazo natumia kwa michuzi na mboga mboga, lakini unaweza kutumia bizari yako yoyote uliokuwa nayo. Na nikiwa ninatumia kwa makaroni kutumia mchuzi huu, basi huwa natumia bizari za Kitaliani. Kama nataka mchuzi wangu wa Kihindi Hindi natumia garam masala. Alafu nimetia na kitunguu thomu na tangawizi mbichi hapo kama mlivyoona. Na hapa nilikuwa tayari kutia tomato paste, yani ile nzito, lakini sijui ilikuwaje kamera nikasi kurekodi. Kwa hivyo nilitia ile nikaikaanga kiasi dakika 2, alafu nikatia nyanya zangu. Sasa hivi niko tayari zichemke. Zikisha kuanza kuchemka utazifunika, punguza moto, wache zijipike vizuri kiasi dakika 30 mpaka 35 ili yale maji yote ya nyanya yakauke. Unaona? Sasa kwa wakati huu mchuzi ulikuwa ni kama umechemshwa tu. Kwa hivyo mimi nimetia mafuta kijiko kimoja. Sasa hivi ni ukaange, uwe una ladha ya kukaangwa, sio ladha ya kuchemka. Kwa hivyo utakaanga kiasi dakika 5 hivi.
mpaka uhisi nyanya zako zimekaangika vizuri kama hivi. Halafu nimetia supu ya maji, supu ya miguu ya ng'ombe. Sijafanya recipe bado ambayo natumia sana, lakini unaweza kutumia maji kama huna. Nimetia na pilipili hapo, alafu nimeacha imechemka kiasi dakika 5, nimetia nyama zangu. Ukisha kutia nyama, kwa vile moto unakuwa mdogo, utaacha ichemke kidogo kidogo kiasi dakika 10 ili zile ladha zote za ule mchuzi uingie kwenye nyama zako. Na usiupike sana, kwa sababu ukipika sana alafu nyama zinakuwa ngumu sana. Hizi zinatakiwa ziwe nzuri na laini. Kwa hivyo baada ya dakika 10 niko tayari kutia ndimu na giligilani ambayo inaitwa kotmiri na pia inaitwa dania. Lakini kama nafanya pasta, yani makaroni, huwa sitii ndimu na vitu hivi, huwa natia parsley kwa sababu hutaki ladha za michuzi kwenye makaroni. Kwa hivyo hapo nimepika dakika 5, mchuzi wetu tayari. Asanteni sana kwa mapishi zaidi. Karibuni Aroma of Zanzibar, mtakuta viungo na vipimo vote kwenye description box below, na msisahau kuwapitia Farhat Yummy na Shuna's Kitchen mkaangalie na mapishi yao pia. Asanteni.